Huyu mzee amefika. Huyu mzee anaitwa mzee amefika. Mambo yake ni mzee. We mzee, yani hata ukimuita we mzee, we mzee umechelewa, anastuka kwanza mzee gani, alafu kumbe we mzee.
Alafu kumbe mimi mzee pia jina langu.
Kwa hiyo we mzee, we mzee ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa barabarani tu. Unajua hii njia hii ina ujinga sana hii njia.
Ina foleni.
Nimepoteza muda mrefu hapa.
Kweli. Anyways, sio kesi sana. Muhimu mzee amefika, mzee wetu mzee amefika. Kwa hivyo ya kwake itakuwa ni very special. Leo kwenye The Classic atakuwa ni mwanamuziki wa kwanza wa taarab kuingia kwenye show ya The Classic, na kama ambavyo tumezungumza kwenye post yetu, yeye pia ni classicist. Na the reason why tumemwalika leo kwenye The Classic, nimekupa historia kidogo. Mwanzoni kwenye miaka ya 90 kule, taarab ili take over sana. Kipindi kile mziki wa dansi, mziki wa bolingo na taarab ndio ambao zilikuwa zinasikika, lakini taarab ilikuja ikadominate sana. Kama ambavyo back in the days tulikuwa tunashuhudia muungano na Toti, kulikuwa kuna maigizo jukwani na mengineo. So tulivyokuwa kids tulikuwa tunapelekwa na kuwaona kwenye 90s pale, na taarabu ilikuwa ina nguvu sana. Baada ya mapinduzi ya Bongo Flava na Bongo Flava kuanza kukubaliwa redioni, hapo baada ya kina Profesa na Sugu yale mapambano yao yale kina Kwanza Unit, and then wakaja watu wa Bongo Flava, King hapo Dully Sykes akaingia hapo, ika take over Bongo Flava, ikafanya vizuri sana. Lakini katikati mwa miaka ya 2000 taarab ika came back na ika take over mara mbili zaidi ya vile ambavyo ilikuwepo kabla ya ku take over Bongo Flava. And the reason why hatujui, lakini one of the reason ni uwepo wa Mzee Yusuf, legendary kabisa kwenye taarab. Mbona bwana, ndio maana nikasema yeye ni classicist na amequalify kuingia kwenye show yetu ya The Classic. So give it up kwa Mzee Yusuf. Yeah, give it up kwa Mzee Yusuf kwa sababu yeye amefanya taarab ika take over na ilitetemesha Bongo Flava. Kama kuna genre ya mziki ambayo ilitetemesha Bongo Flava, basi sidhani kama inaizidi taarab. Zimekuja nyingi, lakini taarab ilitetemesha kwa sababu Mzee Yusuf alikuwa anapiga kote, piga Bongo Flava anaitawanya, piga Bongo Flava anaitawanya anavyotaka mwenyewe, akirudi huko kwenye taarab crown ni yake.
Piga miduara kabisa. Piga. Yeah.
Ikafikia kipindi sasa watu wa Bongo Flava wanataka kufanya fusion na yeye pia. So it was fantastic. Congratulations Mzee Yusuf.
Asante sana.
So leo tumekuita hapa bwana. The Classic ni show ambayo tunawapa heshima legends tu, only legends. Yani kama hujafanya mziki kuanzia walau miaka 10 hivi, yani tumekuonea huruma sana miaka 8, lakini kuanzia 10 kurudi nyuma huko. Kwa kama hujafikisha, na sio tu kuwepo, pia huwa umefanya mambo makubwa, hatukuiti kwenye hii The Classic.
Yeah.
Kwa hiyo ukijiona umefika humu mzee, ujue kabisa kwamba hii hapa, hii jamaa hawa wamenipa, wanakuja kunipa heshima yangu. So kwa sababu muda wetu umekimbia sana leo, anyways, kwa huu muda uliokuwepo tutapiga hapa, lakini tukikuhitaji for part 2 basi tunaomba uwahi. Tukikuhitaji for part 2.
Yeah, hiyo haitakuwa na shida.
Yeah, kwa sababu leo tuacha tuanze part 1. Huwa tunafanya in series kabisa part 1, 2.
Hamna shida.
Yani tunazungumza yale ambayo uliyafanya in a game kwa ujumla. So Mzee Yusuf, kimsingi, Rashid,
Yeah.
No.
mimi bwana, nikwambie kitu kimoja. Mimi na Mzee Yusuf tulikuwa majirani.
Ah.
Yes.
Maskani moja.
Maskani moja.
Yes. Ya, lakini sasa
Tunashinda mchana mpaka jioni. Tunamaliza tunaondoka.
lakini kila mtu alikuwa na mitikasi yake ambayo leo ndo tunataka tuiweke. Kila mtu ana mitikasi yake.
Weke sawa.
Yeah. Wote tulikuwa tunapenda mziki, lakini mazingira yetu kidogo yalikuwa sio rafiki na mziki.
Oh yeah?
Alafu pia mazingira tofauti. You know, if you're in Zanzibar kidogo na mziki, kama nyumbani unaweza ukachezea mibakora au unaweza hata ukafukuzwa na nini.
Bora kabisa.
So kila mmoja alikuwa anapenda mziki, na huyu bwana alikuwa anamuona na kinanda back in
Oh yeah?
Mimi nilikuwa napenda kinanda, nabeba kabisa na kwenda nacho maskani kwangu.
the days. Alikuwa na kinanda au anatembea nacho.
Nataka kujua kupiga kinanda.
Wewe?
Kwa sababu nilikuwa siwezi kutoka kwa sanaa ya kuimba.
Yeah.
Ilikuwa kuimba, nitatokea wapi pale? Pana waimbaji wako, kwa sababu mimi nilikuwa naitazama taarabu, sikuwa natazama muziki mwingine.
Yeah. Zanzibar. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo pale wakaambia bwana piga kinanda. Piga kinanda kama yule jamaa yule. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Saleh Musa Mzore. Huyu jamaa alikuwa anapiga kile kinanda kinamuitikia shikamoo.
Anaitwa nani?
Salim Mzore umemsahau?
Salem Mzore, yeah, okay, back in the day.
Salim Musa
Yeah.
Oh yeah.
Mzore. Yule alikuwa anapiga michakacha ile zamani, ndio alikuwa anapiga, alafu akaja akachukua East Africa Melody.
Ah, so yule ni kama mtu ambaye alikuinspire wewe kupiga kinanda, sio?
Alifanya ili nipige kinanda niende kwenye ile bendi nimpambane na yeye.
Yani amzidi manake.
Maana sio kuniinspire, maana nipambane naye ili nikafanye kazi naye.
Yani uwezo wake uwe maradufu.
Maana mfano huwezi kusema mtu jaji.
Oh. Yeah.
Wewe unataka kuwa mwanasheria.
Yeah.
Umemwona jaji anahukumu vizuri.
Oh yeah.
Sawa? Halafu ukasema mimi nataka niwe jaji, serikali mpaka ikuchague wewe ufanye kazi kweli.
So maanake ni kwamba yani yule alikufanya ufanye kazi kwa bidii zaidi.
Alinisababishia, yani sio kufanya kunitia moyo, yani sio kunisababisha tu, yani kunifanya ili nifanikiwe lazima nipambane na yule.
Oh yeah.
Yani umshinde.
Yeah, of course huwa anasema kama hauwezi kufight naye basi tengeneza mazingira umsogelee karibu, sio?
Huwezi kuwa naye. Yeah.
Yani awe yani yeye anatakiwa aingie pale ambit ili wafanye kazi
Nakuelewa. Kwenye zoni yake.
Yani ili nifanye naye
pamoja.
Oh yeah.
Yeah.
kazi, manake nifanye kama yeye, manake akifanya hivi na mimi nifanye hivyo. Kwa hiyo hata ile anaweza akapiga keyboard akaacha akazunguka nyuma akaenda huko, ndio yale yote nimebeba.
Sasa nakuelewa. Yaani zile kuna madoido yale.
Alright, sawa.
Yani yule jamaa alikuwa ukipiga kinanda, yani akikaa tu pale, manake kama akikaa mtu mwingine, ile kusimama kwake tu, hata asipige akae tu, watu ile kakaa.
Noma sana. Watu wanakaanga chips huko.
Alafu anakwambia apige.
Mpiga kinanda maarufu kuliko hata msanii.
Yes anaumwa, yes anaumwa.
Eh.
Yani bwana mimi siwezi kupiga leo.
Eh, njoo basi.
Yani basi wewe kaa tu wote pale.
Watu wakuone.
Yani anasimama tu kwenye kile kinanda. Alafu si unaweza kukuita pembeni, wewe piga.
Oh yeah.
Yeye akakutazama tu. Basi watu wanaridhika kwamba anakagua kinachopigwa. Yani kama mkandarasi, si ndio?
No.
Engineer yule yupo field, si hachukui chepe, lakini anahakikisha yule anayechagua
Nakuelewa.
Anasimamia.
chepe, ile simenti inavyochanganywa inachanganywa ndivyo.
Sawa sawa.
Nakuelewa.
Alright. Sawa. Sasa mzee, mimi nataka kuifahamu ile safari kutoka pale nilipokuwa nakuona ukiwa katika miaka ukiwa mdogo na kile kinanda mpaka kufika katika levels za kuitwa kwenye bendi yako ya kwanza hapo katikati hapo.
Ilikuwa ngumu sana kwa sababu kwanza ilikuwa ili uweze kupata kile kinanda umpate mpiga kinanda hakufundisha.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa wakati kipindi kile na kuchekesheni, sio nakumbuka eh? Mimi acha kabla hiko mimi nilikuwa mchekeshaji mkubwa sana Zanzibar.
Yeah, sure.
Yaani comedian ulikuwa.
Yeah.
Yaani nilikuwa comedian, yani huyu anasahau tu. Kwanza tumekaa maskani, mimi nilikuwa mchekeshaji.
Hapana, sijasema. Yeah,
Oh yeah?
Yaani huyu Joti huyu
sahihi.
Eh.
anipati hata hapa wakati huo, lakini sasa hivi simpati yeye.
Mambo yamebadilika.
Msije mkataka kunipambanisha naye bure.
Yeah, exactly.
Lakini whatever naweza nikafanya kitu yani kwenye comedy. Whatever naweza na nikasimama, watu wakashangaa, huyu ni mzee. Sasa hivi watu kuna maendeleo makubwa kwenye comedy. Kuna kila design. Sasa hivi ukisuka maneno tu
Yeah.
Kwa
ukichekesha mtu shughuli imekwisha. Kwa hiyo kuna stand up, si ndio? Stand up
Stand
Stand up comedy
comedy
up comedy.
zile ya.
zile. Sasa nasema kama ndo mimi ningekuwa stand up comedy na mdomo wangu ulivyo, mimi nilikuwa ndo nawachekesha hawa maskani nzima kwa kuongea tu.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Oh yeah?
Lakini ilikuwa bado naona nahitaji kitu.
Sahihi.
Kwa hiyo nikaanza kuambiwa, bwana wewe unataka kuwa mwimbaji. Maana tulikuwa tunaimba imba, unakumbuka gari yako tunaenda kuimba, wanaingia kwa shilingi 200, 300. Mimi ndo nilikuwa Abdalla Isa wa kule mdogo mdogo naimba. Lakini wewe huwezi kuimba, mfuate yule. Sasa ikiwa hakuna TV nyumbani, simuoni, lakini namuona jamaa, naambia umemuona? Umemuona anavyopiga? Umeona anavyofanya? Kwa hiyo nikasema kwanza uimbaji na utia kwenye kapu nafunga. Unajua kapu kulifunga ni kazi, mpaka ulishone. Mfuko utatia zipu, kapu ushone. Nililishona kapu alafu nikaweka ili ile sana yangu isipotee. Nikaweka kapu, nikanyanyuka, nasema kupiga kinanda. Nilikutana na Geoffrey Kumburu.
Okay.
He's a big keyboardist kipindi kile, alikuwa kwenye bendi ya Raymond, ile Coconut Band.
Coconut Band, yeah.
Zamani sana Coconut hiyo.
Coconut Bendi ilikuwa inakuja wakati huo, wanakuja kupiga kampeni, wanapiga hizi nyimbo zote kama zenyewe, copyright, copy, yani ile copy.
Yeah.
Yeah.
Sio hizi copy wanapiga za tarabu, kinanda kimoja, hakuna bass, hakuna nini. Wanapiga copy mpaka ile utasema Michael Jackson yuko kweli. Mara yule ajiva Michael Jackson, mara karuka gege huko kipe.
Yenyewe kabisa.
Sasa mimi nilikuwa simtazama, namtazama yule mpiga kinanda yule Geoffrey, anapiga vinanda viwili vitatu aliweka. Namwangalia, kwa hiyo nimekaa naye chini tu hivi. Ananishika kichwa ananiondoka. Sasa nilikuwa natafuta njia namwanzaje? Nikamwacha. Nikaenda tena siku ya tatu nikamwambia nataka nijifundishe kinanda. Akaniambia nitakufundisha, njoo nyumbani kwangu. Na siku zile kwenda nyumbani kwa mtu tu shekhe ilikuwa mtihani.
Lazima uogope kidogo.
Alafu yule alikuwa mbongo. Yaani sisi tulikuwa tunaogopa wabongo hata. Mbongo yule unaenda kwake? Naambia naenda. Shehe alinitolea keyboard kubwa kama hivi. Akaniwekea hapo, akanambia haya, kamlete vidole, umeniona hivi? Akachukua vidole vitano hivi. Tanda ndi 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 ndi. Nipige hivi, nikunje mkono niweke hivi. Hakunifundisha skills, alinifundisha jinsi ya kuchezesha. Unajua kile kinanda kile? Kama hujui kukiswitch, kupiga, utapiga kidole kimoja mpaka mwisho.
Yeah. Ni kweli.
Yaani kile kinanda, mbona vidole vyangu unaona? Simuona?
Yeah.
Wewe huwezi kucheza hichi kitacheza na hichi, si ndio? Hiki kitacheza na hichi, hichi kitacheza na hichi, hichi kitacheza na hichi. Kwa hiyo tazama vidole vyangu. Wewe huwezi kuchezesha vidole. Naweza fanya.
Yaani ni kama vile
Yaani mfano mimi nikipiga note hiki na hiki.
Vinaenda simu kwa pamoja
Oh, okay. Maana yake ni kwamba yani
Kama nikipiga ba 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 hivi, piga wewe kama unaweza.
Yeah, sio rahisi.
Utavichanganya.
Sio rahisi. Yeah.
Tachanganya.
Sasa nilifundishwa kucheza na hivyo vidole kwanza. Kuweka. Sasa mtindo alionifundisha ulikuwa mtindo wa kupiga piano.
Ah, okay.
Chords. Nikafanya kapale kama wiki mbili, lakini nilikuwa nishaanza kupiga. Sasa
Samahani kidogo hapo. Kwa mfano kwa msikilizaji ambaye hafahamu chochote, the difference, tofauti ya piano na keyboard.
na keyboard. Ah, piano. Piano ni ile unapiga unaweza ukaimba kama anapiga Lionel Richie, anapiga Stevie Wonder, Alicia Keys.
Alicia Keys.
Alicia Keys kwa sababu alitoka shule. Alisoma, lakini Alicia Keys hapigi piano katika nyimbo zake. Anagusa gusa tu.
Anagusa gusa tu, eh?
Kwa vitu zote zinachezwa.
Unazungumzia level za ufundi.
Yaani nasema anayepiga piano kabisa.
Ile kinoma no, okay.
Yaani akipiga anaweza akapiga akaimba hello na piano without anything, without guitar, without kuwa na bass guitar.
Rich.
Yaani yeye yani piano linapigwa hivyo. Kwa hiyo wengine wanapiga kwa sababu wamefundisha. Wanapiga wanaweza kufuata zile ringa. Lakini ukizaa nyimbo nyingine haziko kipiano. Zinapigwa kwa maproducer wa muziki wa kawaida. Wanatengeneza studio muziki. Hata kama ipo inakuwa ni ndogo sana.
Okay. All right.
Sasa katika kupiga nikawa napiga kwa yule rafiki yangu aliyenishauri anaitwa Salum Bamba. Akaniambia kuna jitihada, akaniambia lakini keyboard unayopiga sio hicho unachokitaka. Nikamwambia kivipi? Wewe unataka kupiga taarabu, unataka kupiga nyimbo za kizungu? Pale nikafafanua, nikafahamu kitambi na ujauzito, eh. Nikasema okay.
Tofauti.
Kitambi na ujauzito.
Yeah, kabisa. I got you.
Nikamwambia kwani kinanda cha taarabu ni kipi? Akaniambia kinanda cha taarabu itabidi upige scales.
Siku hizi unamaanisha?
Scale.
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 Scale ni zile njia ambazo do re mi fa sol la ti do, halafu nazirudia kinyume nyume zile.
Njia, oh.
Tanda ndinda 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 tanda ndinda ndi tandinda. Umeona? Tanda ndinda ndi tandinda. Umeona hata mkono huku naruka na huku naruka ukirudi.
Akaniambia hivyo nataka upige, na ukiweza kupiga hivyo utaenda sawa. Mimi nikamwambia basi itabidi unifundishe hizo skills. Sasa yeye hajui sana kinanda. Akaniambia mimi nitakufundisha kinanda, lakini ujanja kukijua utautafuta mwenyewe. Mimi napiga nyimbo lakini mimi mbovu, sijui, sina speed. Nikamwambia wewe nifundishe hizo skills zinavyopiga. Akanifundisha scale ya C, akanifundisha D, akanifundisha na E. Akaniambia zichukue hizi tatu, nikaanza kupiga. Nikapiga ni kwa tabu, nikapiga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nikahitaji kuwa na kinanda nilale nacho. Maana nilikuwa nakwenda asubuhi mpaka mchana, nirudi nyumbani nikatumwa kwanza. Nirudi nikasema nahitaji kinanda cha kuwa nacho.
Yeah.
Napiga, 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 akaniambia
Mzee, hapo hapo tutarudi baada ya matangazo kidogo.
karibu.
Okay. Back again, hii ni The Classic kutoka EFM na leo tuko na the one and only MzeeYussuf, legendary kabisa na king of modern taarab. Pia leo atatueleza the difference, kwa nini ya kwao waliita modern taarab na hii modern taarab ndio ilikuja ika take over na ikakalisha Bongo Flava at a time ambayo sasa ilibidi kuwe kuna kazi ya ziada. Na actually historically ni kwamba huyu jamaa ufalme wake kipindi kile yani akawapa pumzi Bongo Flava ni pale alipoamua kufanya retirement mwenyewe. So ali take over mpaka aliposema sasa na staff, watu wote wakasema afadhali huyu nije kaka staff, wakasema sasa tunapumua. Then unajua, so let's get back to the history. Ulikuwa unazungumzia namna ambavyo umepoa sasa ile tofauti ya piano and na keyboard na nini, na wakati
Kinanda.
Yeah.
ambapo unaendelea kujifunza watu wanakuambia sasa wewe unatakiwa ujifunze huku, sio huku ambako umeingia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Pale nikaanza kufikiria kwamba kusema natakiwa niwe na kinanda alau niwe nacho karibu. Na kipindi kile najifundisha kinanda niko form 2.
Yeah.
Ni form 2 yangu mimi maanake niliacha form 2 miaka kama miwili, baadaye nikarudia tena. Kwa hiyo nikaanza upya la 6.
Bana.
Nikaanza la 7, 95. 95 ndo mwaka wa kwanza inaingia mitihani ya darasa la 7 Zanzibar.
Ah, before haikuwepo.
Ilikuwa la 8.
Oh, okay.
Ndo na mimi nikapiga mtihani hapo, nikapasua, nikaenda orientation special class. Unaita OSC, ndo nikakutana na Salama Jabir yule.
Salama.
Sawa je.
Yeye nimemkuta form 2. Yuko form 2 nadhani. Mimi ndo naingia orientation. Baadaye akawa form 4, mimi niko form 1. Kitu kama hicho tukakutana, yani tulikuwa maswaiba sana na yule mwanamke.
Ya kwa mlipiga shule moja.
Alikuwa hafuatanagi na mwanamume yoyote zaidi yangu mimi.
Rafiki yake mkubwa, au sio?
Basi yani tukawa maswaiba sana sana.
Yeah.
Kwa hiyo kujilazimisha kutafuta kinanda. Sasa nikakutana na dogo ana kinanda kidogo dogo hivi. Kile kinanda ndo nikawa nawatesea hao mabwana. Kile kinanda nilikuwa nakichukua kina plasta nyingi tunabandika, yani ilikuwa zile button zimekatika, lakini kile kinanda kilinisaidia sana mimi kwenda speed.
Mm.
Niliazimwa kile kinanda nikawa napiga kile kinanda kidogo, lakini nikawa napiga kile kinanda na scales zote, yani nikawa napiga scales zote za major na minor, lakini nilikuwa sijui scale yoyote ya sharp. Nikaenda kwa dogo mmoja anaitwa Kisele ambaye rafiki yangu alikuwa baadaye.
Mm.
Yeye alikuwa rafiki yangu muda tunapiga vinanda ile kina bendi zetu zile ndogo ndogo za kuchekesha zile, yeye alikuwa ndo mpiga kinanda wetu.
Yeah.
Nikamwambia mimi bwana najua kinanda lakini mbona si nyimbo haziji? Akanambia wewe piga.
Kupata melodies, sio? Okay.
Mimi nilikuwa napiga kinanda. Akanambia hebu piga nikusikie. Piga E, nikapiga E, speed, speed. Yote speed. Piga G, napiga G. Piga F, F. Piga. Akanambia sawa, scale zote unazijua. Piga B. B maana ndio scale na sharp nyingi sana. Nikaipiga yote. Akanambia sasa wewe baada unajua hivyo huna haja na nini sasa. Wewe sasa hivi jifundishe sharp. Sasa sharp na flat. Sharp ni kwenda mbele na flat ni kurudi nyuma. Kwa hiyo noti moja kwenda mbele unaitafutia scales.
Ipige tanda ndinda ndinda, zile ndo scales zake.
Mm.
Sharp ni mbele, flat ni nyuma. Sasa utachagua. Ukienda mbele ujue unakwenda sharp. Ukirudi nyuma kama ni B, maana yake utakuta hakuna, kuna B flat. Kama ni B flat kuna A major baadaye. Au B kuna C, maana yake B lazima baada ya C, B, B flat, alafu unakutana na A major.
Mm.
A ukikamata A, ukienda mbele sasa unakutana na A sharp. Hiyo hiyo A sharp ndio hiyo hiyo B flat. Ndio hiyo hiyo. A sharp ndio B flat. Na B flat au A sharp ina noti mbili tu nyeusi. Zote zinabakia nyeupe, lakini kuzipanda kwake kwenda. Kwa hiyo sasa nikamwambia ni hivyo tu, sasa tafuta nyimbo unaijua kichwani, ipige kwenye hizo scales. Nyimbo ya kwanza kuliko zile ilikuwa kuna umeyatupa mwenzangu, umeyatupa, umeyatupa tirirarararara, kuvipanga vile vidole tiririri.
Mm. Umeyatupa. Yeah. Yeah.
Lakini nilikuwa napiga ile kipande chake. Tadon, tadon, kadon, tadon, kadon, tadon, tururu, tutururu, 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 tururu.
Mm. Mm. Mm.
Kile kipande nilikuwa napiga. Lakini tararara, sasa kuvipanga vile vidole. Nikasema hii ndo ile speed ya scales. Tanda ndinda ndinda. Okay. Tararara, tararara. Nilivyopiga moja tu nikaenda yote.
Automatically yani ukawa ushakaa level.
Yaani nikapiga yote, nikamwambia njoo pige. Kwa hiyo kuna kinanda fulani unapuliza hivi ndio unapiga. Jamaa alikuwa na vitu vingi, nikamwambia nipe kinanda. Nipe. Kwa hiyo hicho kinanda hukipigi, unapuliza, unapiga kwa huku. Yaani huoni wewe. Kuna kuona tia kama kina kama firimbi.
Kama firimbi ya.
Unapuliza ndio kinaweza kulia.
Mm.
Mfano kuna kitu kimoja kinaitwa accordion. Accordion hakilii, hailii ile accordion kama hujalifanya hivyo. Kwa hiyo ilikuwa kama vile. Kwa hiyo sasa nikajifundisha mchezo wa kupiga kinanda bila kuona scales.
Ah, okay. Mm.
Napiga kwa mkono. Sasa akanambia sasa si uende zako kinanda unajua. Nenda kapige. Yaani siku hiyo hiyo ni masaa matatu nilifanya vitu mpaka akanambia nenda kapige. Kwa hiyo sasa nikasema ha.
Najua.
Sasa katika upigaji wangu kulikuwa nikajiunga na bendi ndogo ndogo inaitwa ya G-Cliff.
Mm.
Ni kama muimbaji, lakini kinanda nataka. Sasa kile kinanda cha nyuma ikatoka Umeachwa Solemba.
Mm. Ya kundi gani hiyo? Ya East African Melody.
East Africa Melody, ndio hiyo bendi ambayo ninataka kwenda.
Unataka kwenda ya. Mm.
Sasa Saleh Musa Maisara.
Ambapo yupo bwana nani yule?
Sasa na wakamchukua huyo Kisele, huyo mwalimu wangu mwingine huyo.
Eh, okay.
Wakamchukua.
Mzee unaona kabisa namba ngumu.
Sasa niambie sasa namba ngumu.
Kama wa
Lakini nikasema kwa sababu yule Kisele alikuwa anapiga, lakini nilikuwa najua nitamshinda nini.
Eh. Eh.
Kisele alikuwa mpole.
Mm, ukaiona.
Anakaa hapo kama hachezi basi, yani hawezi afanye chochote. Sasa yule mimi najua nitamcompete vipi.
Okay. Sawa sawa.
Kilichokuwa kinaendelea kwenye ile bendi sasa, kwa kuna kinanda pale, yule Matona, mtoto wa mzee marehemu Issa Matona, ambaye yeye ni mwalimu wa chuo cha muziki violin hapa, lakini sasa hivi anafundisha Ufaransa.
Issa Matona.
Okay.
Ndo ananifundisha mimi violin sasa hivi.
Mm. Sasa hivi unajifunza violin.
Naipiga ile. Mimi naifundisha muda, sema naiacha tu. Mimi napiga violin nini?
Okay.
Hacha kibo, nataka niipige ile violin nini? Niipige ile kuliko kwenda kupigwa ile yani.
Ile kinoma noma ile. Hatari sana.
Ile anapiga shiriko naionaga ile.
Mimi napiga bass guitar sasa hivi. Mimi ile bass guitar ile nalipiga.
Violin. Mm.
Tena nalipiga kweli kweli.
Okay.
Napiga kweli kweli. Umeona gitaa nashika chords tu, bado sikuliendeleza sana.
Yeah. Okay. Mm.
Lakini nikasema kinanda hichi ili nikijue zaidi hichi nikijue kichwani. Kwa hiyo nikawa nachora keyboard. Mimi nataka kuchorea keyboard hapa bila kuiona mpaka leo. Na kuchorea hapa na nakwambia hii note fulani, halafu kachukue kinanda weka, utaona vile. Naichora keyboard without kulip tayari.
Yani ishakaa kichwani. Safi sana.
Zile scales zote zote nazijua kwa kichwa.
Eh bana.
Najua yani mimi ukikamata note fulani tu, ukikamata tu ti, ukipiga tu nakwambia umeacha kodi yako.
Maana kuna maana zake, kuna hivi nimekuja kuvijua hivyo baadaye sana. Lakini nilisema nataka kupiga kinanda na nilikipiga baada ya miezi kama miaka miwili hivi. Kuingia hapo kwa mzee Matona, aitwa Mohamed, akanipa lile nanda lake kubwa lile, ndio likawa lile natembea nalo kwa baiskeli.
Nakukumbuka.
Lile alinipa akanambia, naona una bidii, chukua ukafanya mazoezi. Hapo ndo alinikoma. Sasa nikawa napiga lile nanda lenyewe badala ya kile kidunyu kidogo, nikawa napiga ile. Kwa hiyo nabadilisha masaundi pale, napiga kama nyimbo tupige umeyatupa, naambia haya, naipiga trumpet, naipiga sijui salimu, yaani najifundisha vile anavyofanya vyote navyofanya huko mtaani. Siku moja akaja kwenye bendi yetu, wakaambiwa bwana, kuna watoto wawili, kwa mimi na almarhumu Sabri Abecha ndio tukapiga pale. Mimi nilikuwa napiga nyimbo za culture tu na Nadia. Yeye alikuwa anapiga nyimbo zile za matarumbeta, lakini nikasema siku nikipata nafasi ya kupiga. Maana uko kwenye bendi ndogo pia yeye ndo alikuwa anaaminiwa.
Kwa msikilizaji hapo manake unazungumzia makundi ya nyuma ya taarab.
Hivyo vikundi vidogo vidogo hivyo vya kopi. Vidogo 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 kama sijaitwa huko. Wakaambiwa bwana ewa za culture Music Club ni Nadia Khosafa, ni wanaitwa Old Taarab wale walikuwa wanapiga.
Hizo kopi alizokuwa anapiga unasema. Za culture, umewataja culture. Yeah, ndio alikuwa anasema. All taarab, yeah.
Sasa Melody walikuwa washapiga Modern Taarab, East Africa Melody, Modern Taarab, wao ndio walikuwa tuleta. Sasa kilichotokezea mimi kufanikiwa zaidi, yule Saleh Musa na yule Matona, halafu kumbe ni marafiki. Kuja kugundua doti, kumbe mama yake Saleh Musa na mama yangu mimi wapiga ngoma pamoja.
Bwana, okay.
Kwa hiyo Saleh Musa si akaja pale akapiga kina
Kwa hiyo mzee, the history ni kwamba pia muziki uko kwenye blood kwa sababu mother pia alikuwa anapiga ngoma.
mwimbaji wa culture, unajua culture alikuwa mwimbaji.
Yeah.
Kuna wimbo mmoja labda unaujua, unaimbwa sana wakati wa mapinduzi.
Kiuimba naweza nikaukumbuka.
Okay. Na uimba wimbo huu ili kuziwasa nyoyo, tusivunjane miguu, kuyafanya yaso ndio dhamirio letu kuu, kwenda mbele mbio mbio.
Nishaujua wote tayari. Naam.
Unasikia? Huo ndo yule ni mama yangu mzazi kabisa.
Mashallah.
Kaimbia serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
Safi sana. Yeah, okay.
Ushaona? Sasa mimi nikaanza kupiga bale manyimbo yale, nikawa napiga zote za Mwanaacha za Fatuma Isa zile, nikawa nazipiga kisasa.
Fatuma Issa.
Siku alivyokuja akawa yeye umeyatupa kina Hadija wanataka aipigwe Saleh Musa mwenyewe. Akakaa. Sasa mimi nikaenda kumkalia, ndio mara ya kwanza namuona hapo genius, nakaa naye karibu. Kwanza kaniona nilikuwa napiga na unadidadi kipindi kile nini, akaanza kuzipiga zile. Sasa mimi nikawa namwangalia vizuri, akanambia, akauchukua mkono wangu akanambia umeona hivi? Akapiga kitu, akanambia na wewe piga. Rudia. Akapiga kitu na mimi nikampigia. Kwanza tukaanza kupishana kwenye kinanda kile. Anapiga, anakunya bia yake, mimi napiga, anarudi na pia pale ndo aliponipa mwanya wa kuwa mimi najiamini kwenye kinanda.
Yaani kifupi ni kwamba kama pale alikufungulia hivi.
Pale ndo alifungua mlango pale akaona yeye. Kwanza sana sasa nini? Nilikuwa nikienda kule nyuma kule kwa mimi kwa mimi sinywi.
Mzee akifyonza naona shika tambo.
Nilikuwa mwanafunzi Nilikuwa namletea bia, maana napewa bia, napiga kinanda kile, nilikuwa naingia chini ya mvungu ule.
Sio, akifyonza unashika tambo.
Napiga kinanda alafu naitwa kule njoo njoo, nachukua zile bia zile 10, 15 na beba hivi.
Unampelekea mzee.
Nampa.
Bana wewe piga wewe
Ananyonya.
Yeye anakunywa pombe.
nyonya.
Mzee anafyonza tu, kumbe dogo unafanya kazi.
Mimi mpaka analala pale pale. Yaani sasa siku hiyo akaja kulala nyumbani. Unaona anasalimiana na mama vizuri, mama yako vipi? Mama kumbe huyu kakangu. Mama yake huyu mimi ndugu yangu.
Bale.
Ikawa imeisha. Sasa nikawa namwambia niambie kinanda kilivyo. Nini kinanda? Kina kitu gani? Ndio akanambia kuna relative, maana kuna mashoga, kuna relative zake. Maana yake usema unaweza kupiga key B major, relative yake ni nini? E sharp. Unaweza kupiga B flat, relative yake nini? Kuna A major. Umeona?
Yaani inakuwa kama mbadala hivi.
Yaani A major ukipiga ina note mbili hapa nyuma yake.
Lakini kuna kodi ukipiga B, ukipiga F sharp ndio unaipiga kama unavyopiga A major.
Yani inakuwa kama mbadala tunasema.
Lakini inakuwa ina noti ya pili tu ya chini kwamba A major inakuwa umetoka out of tune, nje ya ufunguo utakuwa umetoka. Lakini sasa ukipiga ile pasi, sasa akawa ananifungulia vitabu, akanipa kitabu, akaniambia shika hichi kitabu kisome. Huyo mzungu mmoja sio anaitwa nani, sio mpiga kinanda huyo mkubwa sana. Yeye alianza piano lakini akaacha piano akapiga keyboard. Umeona, akanionyesha kitabu kimoja, akaniambia hiyo Muhindi huyo. Muhindi huyo alipiga kinanda. Sasa nikaanza kuwafuatilia sasa Wahindi. Na kipindi kile tofauti, mimi kama sasa hivi nafuatilia sana Wahindi. Kuna njia zao Wahindi hawaimbi watu wengine. Zile njia za hovyo kwa unazisikia zile?
Yes, Wahindi.
Zile unazipiga lakini wanazipiga wenyewe. Kwenye nota. Kama mfano scales za Barawa, mfano wanatumia Wachina, Wasomali, zile scales 7. Gari langu, gari langu halina mafuta, anajombeni
Dun, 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 dun. Yeah. Dun, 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 dun. Yeah.
Na sisi tulipitia kwenye makamati ya wakati kipindi kile mimi nikajifundisha makamati.
What is makamati?
Makamati sauti, yani sauti hizi za, sauti na majina yake. Mfano kama hii inaitwa Barawa, huku tunaita China nini sijui, wengine wana majina yao mengi, lakini kikawaida wanaita Barawa.
Yeah.
Wengine wanaita Somalian tones, wana China tones, yani wanatumia scale tano tu.
Okay.
Dang, ding, ding, dang, ding, ding, ding. Dang. Hawapigi zile scale 7. Do, re, mi, fa, sol, hawapigi huko.
Okay.
Ding, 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 ding. Sasa zile pia zile zinazo zina ujanja wake nazo kuzipiga. Zile tukaipiga sisi scale hiyo ya tano. Una tabia, una tabia, una tabia ya nzi, juani mezani washuka, jani washuka. Si unajua tabia za nzi? Kwenye meza anakuja kula, jalalani anakula, sijui kidonda anakula, ubwabwa umeupika msafi kabisa na utaka kula. Yaani tabia za nzi, ukiambia una tabia ya nzi wewe jifikie tu.
Hufai.
Umeona? Kwa hiyo nikajifundisha vitu vingi kwake. Akanifundisha maina na maana zake. Maina sasa ni kushuka, kupunguza note, yani ule ukali wa note. Na maina ndo zinatumika sana. Sasa katika makamati kuna ya kwanza kabisa hiyo bayati. Bayati ndo hizi zinapiga nyimbo za tarabu nyingi sana. Mazoea yana tabu, ndo bayati hizo.
Ina tabu.
Huna muamana, bayati ndo she's my valentine, anonigusa, hizo ndo bayati. Ni sauti mama, sauti namba 1 ya kufanyia kazi. Sasa ndo tunaita major scale, major sisi. Kwa hiyo kuna manahwandi. Nahwandi ndo ile kwamba unakuta nimenionjesha raha ya mtu anayependa. Nahawandi wameimba Wahindi, wametumia nahawandi. Niridarira la li la li li la la kuchi kuchi hotahe, hiyo ni nahawandi.
Okay.
Na huku katika sauti nyingine ndio hiyo unaikuta Wahindi wameimba, sisi tumeipiga ile pale nani, umenionjesha raha ya mtu anayependa. Umesikia hiyo? Hiyo makamu tamu sana hiyo, lakini huwezi kuipata tu haraka haraka kama huja na mashetani hiyo. Pia kuna Hijazi.
Eti kama na mashetani.
Maana wanaimba majini shekhe hiyo.
Huwa na mizuka sana.
Si mchezo.
Ah, sio ya kawaida kumbe.
Si mchezo hiyo, wanaitumia wenyewe. Maana hiyo makama hayo mfano kama yakitumika kikweli kweli, mfano unasomewa kitu, wewe unaweza ukajitukia mwili unasisimka.
Ah, okay.
Ni makamu mazuri. Hata nyimbo ukisikia, si mfano hiyo. Ya, sijui tu Kihindi kinavyoimba ile style.
Kuchi kuchi hotahe, au sio? Yeah.
Hivi Hivi inamaanisha kwamba taarabu imegawanyika kwa sehemu nyingi zaidi, si ndio?
Sana.
Imechukua sounds nyingi.
Unajua wanaita hii inaitwa inaitwa banini? Baliuda, badini, Baibuda.
Baibuda. Yeah.
Ndo hata hao kina Diamond
Baibuda, right.
Kina Dao.
sio wanaimba hizo sema wao wametia katika level hizo, lakini zote ni taarabu Baibuda.
Ila pia bado kuna uchache wa wasanii ambao wanaimba Baibuda.
Ndio maana nakwambia
Wamepungua, sio wamepungua, wamekimbia.
ni ngumu.
Wamekimbia kule wakina Mganga Kasimu Mganga alikuwa anaimba
Ni ngumu.
Ya umeona?
Wamebakia ndo wamebakia mafundi kina
Alikom.
Ya
Kasimu.
Oh yeah.
ndio. Sasa unakuta ni kuna masauti mengi, masauti tele.
Sio mchezo mzee.
Unamsikia mtu masauti ni zile sauti hii. Mfano mimi nyimbo yangu naweza kaimba nakula kwa nakshi nakshi. Mfano nikiimba ati wewe nasema sitaki kulala kwetu mimi, tofauti na nikiimba yamesemwa mengi
Yeah, definitely.
kuanza mapenzi haya, ni tofauti. Kwa hiyo yale yote alikuwa ananifundisha si mchezo. Kwa hiyo nikaanza kufanya mazoezi ya kupiga zile nyimbo. Na nyimbo zilikuwa za mambo hayo ni kwa za nani? Mfano nyimbo ya Muhogo wa Jang'ombe iko maina.
Muhogo wa Jang'ombe.
Bi Kidude.
Ile ni City Beat Sadi, Bikidude kakopia tu.
Okay. Yeah.
Ukimwambia mtu iko minor unamaanisha
Ndio hiyo imeshuka ki.
okay, iko.
Iko kuna major mfano ile she's my valentine anonigusa mtima, hiyo ndo bayat. Halafu hiyo ndo nani major sisi tunaita. Ta sasa minor inakuwa nashuka note inabadilika, yanasemwa mengi kuhusu mapenzi haya. Umeona tofauti.
Ndo nilikuwa na moja kati ya maswali yangu, nafikiri unaweza ukalijibu baadaye kama utapata muda. On top of your game kabisa pale, yani pale ambapo sasa mzee, yani umechafuka, yani ushikiki, mangoma yanatoka, mashow, yani tafrani Tanzania nzima, unajua ndio ulikuwa unapiga hizo sauti za juu, yani unajua mpaka mtu unasema huyu bwana kashikwa na nini? Ushaelewa?
Unajua kwanza nilitizama ishi.
Kifupi ulikuwa uko peke yako.
Nilitizama East Africa Melody walikuwa wako juu kipindi hicho na Muungano na Toti. Halafu nikasema kuna waimbaji nao pia unatakiwa upambane nao sasa. Kuna kipindi hicho mimi naimba kuna Asu.
Yes.
Asu
Anaitwa
Abdul Misambano.
Abdu Misambano.
Abdul Misambano, yes.
Kuna Asu.
Yeah.
Kuna huyu mnamuita Babu Kisauji, yeye alikuwa ana nyimbo zake.
Babu Kisauji, yes. Yeah, ni kweli. Bablum.
Pia kipindi hicho Bablumu
Bablum.
Bablum, yeah, sure.
inawaka moto na ndo Asu iko kule.
Sure kabisa. Sure kabisa. Sure kabisa.
Huku kuna marehemu Nasma ana mambo iko huku sijui Toti na Hadija Kopa wana mambo
Nasma Hamis kidogo. Naona mambo iko
Hadija as well.
yao.
tarabu imo, tarabu imo.
Kuna Alistar anakuambia hauvumi, kumbe wamo.
Alistar, yes, I can remember. Afu kuna yule mama mwingine yule alikuwa na Bi Hadija kama walikuwa wanataka kufanana hivi, wanaitwa Mwanamtama.
Mwanamtama, marehemu Lela Hatibu.
Yeah.
Sasa nasema huko waimbaji walikuwa tajiruna nani. Sasa kuna nyama ya bata inaliwa. Sasa nasema si mchezo, na mimi ninakwendaje? Na niko mdogo, na siku hizo waimbaji kijana labda alikuwa Osman Sudi, labda ndo alikuwa kijana. Labda Alistar si sana, lakini alikuwa pia ni watu ambao wakubwa kwangu. Shikamoo nawaamkia. Sasa nasema nafika pale wao ndo washatamba miaka mingi tayari, ndevu zao
Othman Sudi, you talking ndo babake nani huyo, eh?
Zuchu.
Zuchu, si ndio? Au sio huyo?
Yeah, ndiye.
Yeah, Othman Sudi, all right. Sawa.
Sawa. Sasa unasema unaambiwa wewe utaimba sasa, lakini nilienda yule Osman Sudi nilifanya naye kazi mimi. Yeah, katika Zanzibar Stars. Kinanda nilipiga mimi melody, nilipiga kinanda kile kinanda nilipiga mpaka wale melody wenyewe wale. Mimi ndo mtu wa kwanza kuambiwa kuandikwa kwenye gazeti la kuna mtu anaitwa Cosmas Mlekani.
Mlekani, Cosmas.
Huyu akikuandika shekhe, wewe unamuita, unampa hela, anakwambia niandike nini historia yako.
Nguli huyo wa habari. Yeah, kweli.
Siwezi kuandika kitu mimi kwa sababu ya pesa yako.
Yeah.
Unajua anakujibu,
Lazima ufanye kitu maana.
So mzee tunarudi baada ya matangazo.
anakujibu. Si mchezo.
All right. Fantastic.